Hebu bwana, naomba chukua nafasi bwana. Ngoma zako zinajielezaga.
Zinajielezanga already.
Ah, bro.
It's called the statement by the entry of the song. Eh? Unaingia na statement kabisa manze.
Crispin Mwangale ndo majina ambayo alipewa na wazazi. Unajua eh? Alafu jina yeye mwenyewe akaamua kujiita Big Pin.
Nika
Mimi mzazi kama mzazi nikamuita Big Punisher.
bas.
You came from far, bro.
From very far, bro. Very, very far.
Big Pin, ngoma ukitengeneza hii ngoma yenye jina lako ilikuwa ni miaka mingapi imepita?
Ilikuwa ni exactly, ilikuwa ni 2002.
What?
Hiyo ni 20 years? Yeah.
Bro.
2002.
Hii ngoma ni 20 years old and still fresh.
Hii ngoma ni 20 years old actually. 2002 December ndio ilitoka.
Bado ina sound fresh hivi.
Ina sound fresh hivi. Na nilirecord 2001.
So,
Ilikaa kwa studio one year kabla itoke hiyo 2002.
how was it then? How was it?
Ah, manze,
Kuingia kwenye industry ilikuwaje sasa hizi siku hizo compared to sasa?
industry hiyo time ilikuwa ni very interesting. Juu first of all hakukuwa from angle yetu hatukuwa na watu wengi sana. Sisi watu wenye walitu inspire sana ni walikuwa ni, let's say, Tupac na Biggie, watu wa hip hop. But sasa venye ikakuja down to local, tukaanza kuona watu kama Kalamashaka, Gidi Gidi Maji Maji, Hardstone, Masimaira, hao wote tukaanza na ndio mimi na E-Sir tulikuwa nakata notice.
Aha. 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 Aha.
Manze, hawa si iko hiyo kitu, like it's possible. Unaona? Kuna watu wanafanya hizi vitu zenye tunapenda kusikia hizi mzika from here.
We from Kenya.
So sio lazima ati ikuwe tu ni mambo ya huko nje. Nani anaifanya? Tunaona Kalamashaka anaifanya hiyo time hip hop. Tunaona mtu kama mimi nilikuwa inspired sana na Gidi Gidi Maji Maji, juu ndio hao ndio walikuwa na rap na Luo then Unbwogable, hao ndio walikuwa wameanza na nakumbuka kuna album yao, hiyo album yao ilikuwa inaitwa Ismarwa.
Oh yeah. Unbwogable. They are unbwogable. Hey.
Ilikuwa na mangoma kadhaa fulani fulani za kina Gidi Gidi Maji Maji, na nilikuwa nasikia venye na rap na Kijaluo, nasema ile it's possible, naweza fanya the same thing in my own style, unaona?
It's possible.
So hivyo ndio ikakuwa hao ndio watu walitu inspire or rather kutu mentor into this thing, wacha tujaribu hii kitu manze, kama hao wanaifanya, kuna, I mean, kuna very many different ways zenye tunaweza fanya, ndio si the same thing, ndio si the same maybe energy, but wako na hiyo vibe.
Ah.
So hapo ndio tukakuwa inspire, tukaanza kusema manze, wacha tutafute ma producer. So tulienda tulitembea kwa ma studio, I think kama nne ama tano, tukiwa na E-Sir sasa.
Wewe peke yako ama na E-Sir?
In fact, E-Sir ndio alikuwa anani encourage. Mimi I used to write poems tu, nilikuwa naandika tu poems zinanibamba tu, ninasikia tu marap, nina rap tu the whole time. Ananiambia, "Manze, write. Write a few words, I can see it in you, I can feel kuna energy fulani fit to try ku write." So yeye ndiye alikuwa anapeleka hizi studio zote.
Okay, kabla sijakuja kwa uhusiano wako na E-Sir, kwa sababu I know you guys were buddies, tight buddies.
Yeah.
Those days 20 years ago kumwambia mzazi wako kwamba mimi nitaka kuwa msanii. Na sasa hiyo hakuna ma role models wa kutosha.
Wow. Hakuna hata wenye wako utawekaje kwa pepo useme ati mama nataka kuwa kama hata ajui ama hata jua ni nani.
Kama Gidi Gidi Maji Maji. Hajui hata
Hakuna venye naweza kusupport definitely. So ilikuwa kwetu ilikuwa ni very hard, but luckily pande yangu mimi on a personal level, mi nilianza kuwa nilikaa peke yangu kutoka I think nilikuwa 18 years old. So when I was doing all my recordings, my mom was not there, my parents were not there.
peke yako as in?
Mamangu alikuwa ameenda to the United States, alikuwa anafanya job huko. So mi venye nilimaliza tu high school, immediately nilikuwa nakaa tu peke yangu sasa kwa hao ya mama, mimi and my small bro.
Aha.
Unage Unasema tu nakaa anatuma tu pesa nilipa rent na nini na nini, mambo ya nguo kuoshwa na food.
Kila kitu mnajisort wenyewe. Madhi anatuma tu pesa. Bro.
So si tulikuwa nakaa tu, mimi nilikuwa nafanya hizi, unakumbuka hiyo time ukimaliza shule unaenda computer classes
Yes, uliendea kompyuta.
ndio uje kufanya Word na Excel.
Kila mtu, kila mtu. Umesema kwamba mlituona kwanza kwenye uwanja wa rugby.
Uwanja ya rugby, yes.
Haya, mkaja, oh, unatokea South C, unatokea South C.
Ndio pesa ya
Sasa ushikaji ukaja vipi mkajiona kwamba wewe ni msanii na mimi ni msanii, let's do this.
Yes, exactly. In fact, hasa ni bro wangu small ndio alituintroduce kwanza. Ndio alikuwa anatuambia kuna jamaa mwingine anapendaga kusikiza mangoma kama wewe, namuonanga na my earphones anatembea tembea. I think ni msee mnaweza hang out na yeye. So ndio nikaenda ndio tukakutana kwanza, akaniambia huyu ni bro wangu. Unajua mimi nakuanga a very quiet person as opposed to sasa ndugu yangu ndio so tumekaa tu ndio tumehama nyumba mpya. So kutoka hapo ndio tuka notice pia tuko in the sisi wote tunapenda rugby. Zile shule tuko nazo juu tulikuwa tunaonana but hatujuani. Una get, hatujuani, ile tunajuana tu ni different, unaona.
Ah, omoa tu.
So hapo ndio tuka notice, ah, tuko na the same things in common. Unaona, tuko na A lot of things in common in terms of music. Juu yeye alikuwa anaongea, E-Sir alikuwa anaongea tu juu ya ngoma saa zote. Wewe umesikia ngoma ya nani? Mwambie, manze kunanga kitu mzee uongee ingine. Umesikia juu, unasikia, umesikia ngoma ya nani? Manze sikia hii verse manze. Hebu sikia manze yose. Manze alikuwa tu hivyo tu, alikuwa tu na so much energy around hiyo music yake. So nikamwambia hata mimi naandikanga ma points manini, mwambia who's your favorite artist? Unajua hizo ma conversations nikaanza, unasikianga nani? Mimi nasikianga nani? Unasikianga nani? So yeye alikuwa mtu sana wa mtu wa Biggie, Notorious B.I.G. Mimi sasa nilikuwa mtu wa Tupac sana, ndio kwa sababu nilikuwa napenda ku write my poems na kuwa emotional na nini. Hata I think even ndo naandikanga hata mpaka saa hizi napenda kuandika ma love songs sana sana.
Ah, okay.
So hapo ndio ikakuwa ni interaction sasa, akakuwa yeye ndio akakuwa juu alikuwa a bit older, akaanza kusema manze hii kitu manze anaandika, yeye pia alikuwa anaandika ma poems tu sana, tunaandika tu ma poems. So tuko tu na mavitabu zimejaa tu ma poems, but sasa hizi poems zitafanywa nini? Unaona sasa poems ziko. Sasa nini itafanyika? So sasa hangoma pia tunasikianga saa zote. So tunakaa tunasema sasa hata kama tunataka kurecord, tutaenda kurecord wapi?
Wapi?
Tunaanzia wapi? Sasa hata hii process iko aje? Mtu hufanya nini? Una get? Ndio tukaanza kangana, first lazima tupate studio. I think studio itakuwa good thing. Kutoka hapo studio ndio tutakuwa na mwelekeo.
Yes.
Haya, tutafute studio. Tukatafuta studio, tukapata studio moja ilikuwa hapa State House, ilikuwa kona hapa. So I think hiyo Mama E-Sir akachangia. Mama E-Sir alikuwa very supportive on E-Sir's project.
Ah, ah.
So akamwambia mam, kuna hii project ya nini na hii studio hiyo nataka kufanya. So I think akamchangia kidogo, wakalipa studio. Hiyo studio I think tukafanya ngoma kama tano.
Oh.
Fanya ngoma tano, tukafanya Joe ilikuwa moja yao.
Ye zake na wewe zako.
Ah, ilikuwa ni collab, ilikuwa na Big Pin na E-Sir. Hatukuwa tumeseparate, ilikuwa na crew.
Oh, nyinyi mlikuwa oh, wewe na E-Sir Ni E-Sir na Big.
Ilikuwa ni Big Pin and E-Sir. Vile tuliingia kwa nini? Vile tuliingia kwa studio ya kwanza ilikuwa ni Big Pin E-Sir.
Ah.
I mean sorry, E-Sir Big Pin. Una get? Ilikuwa ni crew sasa. Juu tulikuwa tunataka kufanya ile kitu ya kama Redman na Method Man.
Yeah. Eh.
Una get? So hiyo ndio ilikuwa vibe yetu sasa.
Eh. Eh.
So kufika hapo, I mean kuenda studio tukarecord mangoma kadhaa. Nakumbuka time ilikuwa ni dust tape. Si tulirecord kwa ile una record yani ukiambiwa sema jo useme vibaya, lazima kuna tiku edit, unaweza cut, unaweza nini, juu una record on ile nini ya zamani ile ndanga round hivi.
Hiyo. Eh.
On dust, ilikuwa inaitwa dust tape. Unakumbuka dust tape, dust tape na record kwa dust tape.
We kwa tape. Eh.
So hata ukimake mistake, for example nataka kuimba natafuta manzi moja anaeni, alafu nifanye kitu je venye saizi unaweza edit ama unaweza sema okay hiyo wacha tunaweza ongezea hii kitu ama kitu kama hiyo. Ilikuwa ni everything ni raw from the backups to hakuna effect, hakukuwa na autotune, hakukuwa na nini.
Kwa hivyo lazima uwe perfect.
Lazima take hiyo take ikuwe the perfect take or else hakuna ati venye inaweza changiwa ama like I mute hiyo imeenda hivyo. Juu imerekodiwa kwa tape yote hiyo dust tape.
We.
Una get yani nini ana record. Hata by the time kwa ninaanga kurecord kwa studio nakumbuka producer anatuambia make sure yani you may have it fully on nini, si ati acha niweke hii alafu ile ita sound poa ndio tuweke. Hakukuwa na hiyo option.
Kwa hivyo mlikuwa mna record one take.
One take.
Mazoezi nje kwanza, ukiingia
Nje by the time, alafu pia kuna studio time yenye pia ukikaa huko na record mara mingi pia una waste time pia.
una waste time.
So by the time unaingia huko na pesa inaongezeka.
Na pesa inaongezeka.
So by the time unaingia huko lazima umake sure yani the text is perfect. Anyway, tukaingia tukafanya I think almost 5 songs. In the middle of all that tukakaa tukarudi after 3-4 months hivi tukapata huyo jamaa wa studio alihama.
We.
Ameenda. Conversation ikachange sasa juu hata hakuna ti nini. So hiyo content yote yenye tumerecord after like 4-5 months sasa iko usi studio imeenda.
Ikawa ikapotea. Ngoja mpaka kesho hamjui kwa hapo jamaa.
Mpaka hata saizi.
Hey, ngoja tuchukue break tutarudi.
Sawa.
Yaani mlirekodi ngoma zikaenda na upepo.
Tulirekodi ngoma 6. 6 zikaendanga tu hivyo.
So sad. Hizo ndio story ambayo untold stories. Eh? Big Pin and E-Sir those days. Anyway, we'll be back ladies and gentlemen.
Those manze.
Hii ni Mambo Mseto. Mseto Throwback Thursday is what it is. Na zaidi hapo pia tunalea vipaji baadaye. Na kama kawaida tunapata nafasi ya kuweza kushinda 50.
Radio Citizen.